Volodymyr Zelenskyy ambaye ni muhitimu wa shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Uchumi cha Kiev amezaliwa Januari 25 mwaka wa 1978. Kiongozi huyo ni mwanasiasa wa Ukraine ambaye pia ni mwigizaji wa zamani na mchekeshaji akiwa na kampuni yake ambayo inatengeneza filamu, katuni na vipindi vya runinga, huku akionekana kupenda kutumia mawasiliano ya njia ya mitandao ya kijamii hasa Instagram. Zelenskyy alianza mbio za urais mwaka 2019 kuhudumu katika nchi ya Ukraine ambapo chama chake kilipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa wabunge uliofanyika baada ya kuapishwa kwake. Baada ya kuingia madarakani, Zelenskyy aliahidi kumaliza mzozo wa muda mrefu wa Ukraine na Urusi kama sehemu ya kampeni yake ya uraisi na alijaribu kushiriki katika mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Utawala wa Rais Zelenskyy ulikabiliwa na kuongezeka kwa mvutano kati yake na Urusi mwaka jana, ambayo ilifikia kilele cha uvamizi kamili wa Urusi unaoendelea hadi kufikia Februari mwaka huu. Baada ya uvamizi wa nchi yake na Urusi, Rais Zelenskyy alitoa msimamo wake wa kuwa pamoja na wananchi wake kwenye vita hiyo, huku akiomba msaada kwenye mataifa mengine duniani. Kufuatia machafuko yaliyoanza nchini mwake, Zelenskyy aliwaruhusu wanawake, wazee na watoto kuondoka nchini humo, huku akiwahimiza wanaume kuanzia umri wa miaka 18 kupigana ili kuikomboa nchi yao. Hata hivyo, Rais Zelenskyy aliwahakikishia wanaume wasio na mafunzo ya kijeshi kupatiwa mafunzo hayo, ambapo alipata sifa kwenye mitandao ya kijamii kwa jibu lake la kukataa ofa ya Marekani kuondoka nchini humo na badala yake akaingia vitani. Mapigano kati ya Urusi na Ukraine yalianza Februari 24 baada ya Urusi kuivamia Ukraine, ambapo Rais Zelenskyy ameomba jamii za kimataifa kulisaidia taifa lake kupeleka vikosi vya usalama nchini humo, ambapo baadaye Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson akatangaza kupeleka vikosi nchini humo. Hata hivyo, amekubali mazungumzo na Urusi yanayonuia kutafuta makubaliano ya kusimamisha mapigano yafanyike katika mji wa Belarus, ambapo mpaka sasa wajumbe waliowasili mjini humo ni pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov na mshauri wa rais Volodymyr Zelenskyy. Huyo ndiyo rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy ambaye taifa lake linapitia wakati mgumu wa mapigano kwa sasa. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa zaidi za mzozo huo. Mimi ni Zaituni Juma.